Kalale, najua mimi nimekukosea sana wewe. Nimekuja kuomba msamaha. Naomba unisamehe sana. Nimekukosea pakubwa sana. Kwa sababu ukiangalia mimi na wewe tuna chama kimoja. Eh? Na kama tuna chama kimoja, tutafanyaje kazi yetu vizuri? Kwa ndo maana nimekuja hapa, naomba unisamehe. Nisamehe sana ndugu yangu, nimekukosea.
Yaani hii vita kwangu mimi ndo kwanza inaanza. Na sijui itaisha lini na itaishaje. Sijui unanielewa. Yaani umeenda kugusa pale pale panapouma kwenye mshono. Hapa. Hii ni vita kubwa, itaisha kikubwa. Unaweza ukaenda.
Lakini kumbuka wewe ulichokifanya. Uliingilia wewe kwenye mapenzi yangu mimi. Kumbuka mapenzi yanauma ndugu yangu. Eh? Na mimi nikasema hapa sina namna ili nikukomeshe. Nikaona ni naniliu mwanao. Lakini nimekaa napo nimefikiria sana akilini mwangu. Nikaona haifai. Kae tuyamalize ili tufanyeje? Tuendeleze chama chetu. Tusipofanya hivyo hawa watu mtaani tutawakomeshaje? Eh? Usipoangalia, yani ukiangalia wewe ukitafakari, hawa watu mtaani tutawakomeshaje? Kwa hiyo naomba unisamehe sana, nimekukosea. Nimeyajua makosa yangu. Na ndio maana nimekuja kwako kukuomba msamaha. Naomba unisamehe.
Yaani mapenzi yako wewe ukafananisha na mtoto wangu? Hivi si unajua mtoto jinsi anavyouma? Si unajua? Au hujui mtoto jinsi gani anavyouma? Kwa hiyo ukaona mwanaume wako uchungu wako wa mapenzi ukafananisha na uchungu wangu wa mtoto. Si ndio? Ndio maana nikakwambia hivi, hii ni vita ya kikubwa, itaisha kikubwa. Kwangu ndo kwanza inaanza. Sijui itaisha lini na itaishaje.
Hivi tukigombana mimi na wewe, tutawezaje kuwafinya finya? Yani unajua kuwafinya ile. Au mbwa wa mtaani hao. Tutawafinya. Unajua kuwafinya? Tutawafinyaje?
Basi sawa. Mimi nimekuelewa. Haina shida. Nimekusamehe. Ila siku nyingine tusifanye mambo haya. Sasa kama wenyewe kwa wenyewe tunafanyia na hivyo, afu wao wengine tunawafanyia nini? Mimi nimekusamehe.
Haina shida.
Kazi iendelee.
Tunaanzia wapi leo?
Kama kawaida.
Watoto silikufukuza hapa. Silikufukuza? Silikwambia usije tena. Wewe kitololi, wewe kiberenge, wewe barua pepe. Unafanya nini hapa? Eh? Toka hapa. Toka sikuone.
Hata haya aone. Ehe. Wewe kisokonoko. Kafanya nini mwanangu?
Unajua anachokifanya huyo?
Kafanya nini?
Unajua anachokifanya huyo?
Kafanya nini?
Sasa kuna magizaji hapa, wewe mwenyewe una miguu ya kujia hapa au unaogopa?
Sasa nisikilize nikwambie. Hapa nimepata huduma, sija kufuata wewe nyamtumbo, umenielewa?
Huduma kwa mume wa nani?
Habari ndio hiyo.
Si kwa mume wangu mimi. Mimi ndo naamua huduma upewe usipewe, umenielewa?
Mama mchampe huyo anaongea sana.
Usijali, naomba utulie. Wewe aliyokuloga kafariki. Kabla yako wewe nilianza mimi Big Mama. Sio nielewa?
Sasa kama ungeanza wewe ungekaa ndani ukatunzwa. Mimi ndo mwenyewe sasa hivi namiliki chombo, umenielewa? Mimi ndo niamua upewe huduma usipewe. Sio peko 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 nikuelewe hapa. Kwanza usinivurugie siku. Unaweza ukaenda, umesikia? Kama ungekuwa maana ungeolewa, umesikia? Eh? Umezalishwa umeachwa, una maajabu.
Wewe mbwa, naomba upunguze kulopoka wewe mbwa.
Kwenda.
Punguza kulopoka, uwe na heshima mshamba wewe. Mwambie mbwa mwenzio, nataka hela ya huduma. Nikija mara ya pili, nyumba nitaibomoa kwa maneno.
Yaani kweli akili una mbwa? Sema mbwa wote. Kama mi mbwa na si mbwa, na mimi tuna si mbwa.
Na wewe usije tena, umenielewa? Usije. Mwanamke anaomba kama mkanga sumu, hebu twende.
Kwenda huko lialia na shida zako za ajabu ajabu. Alafu umeloga na aliyekuloga kafa. Kelengende wewe na lako usijifungua salama hii mimba, nitakuonyesha, nitakuchezesha. Mimi ndo weza.
Unajua mazingira ni mazuri sana tofauti na pale ya jana.
Kweli?
Sana. Kwanza ukiangalia hapa sio sehemu ya kupita pita watu sana, ndio maana nikakuita tuje kukutana hapa. Alafu kitu kingine mamto, unajua wewe ni mzuri sana yani. Yaani sijui niseme vipi. Kwanza jinsi ulivyo baby. Sawa. Yaani mtoto anavutia. Alafu niseme vile nimekumisi. Yaani nimekumisi sana so much. Yaani niseme so much tu. Waarabu wanamsema wanasema jida. Unajua maana jida baby? Eh? Maana jida maana yake sana. Tena zaidi ya sana jida. Baby, tuachane na kiufupi. Mimi leo naenda kutaka na kuhitaji.
katika siku yangu hii ya leo.
Wewe naye umeanza tena mambo yako. Mimi mgonjwa na wewe.
Yaani wewe kila siku tukiongelea swala hili mgonjwa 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 unaumwa nini?
Ndio, mimi naumwa.
Baby. Mimi nipo sure unajua. Please. Ona kenye mpaka mbembeleza. Yaani mpaka mlambwe lambwe baby.
Kwani ulikuwa hujui?
Ah, twende basi.
Hamna bwana.
Ah. Baby.
Oh, nimeipenda hiyo, nimeipenda, nimeipenda. Wow. Mama watoto, imekuletea miogo mitamu mizuri. Yaani miogo yake ya Mungu. Subiri kwanza nije hapo. Viatu vyetu bwana hivi kama buti. Unajua kama buti? Usijali. Toba. Titi titi. Nimekuletea miogo mke wangu. Miogo kwa mama Kinyaka. Miogo mitamu hiyo. Mungonyo. Hatari.
Kwa hiyo umetia miogo una mimi nguruwe?
Oho.
Umeona mimi nguruwe? Umekosa vitu vya kubeba? Chapati hamna, supu hamna. Mimi sili miogo, mimi sio nguruwe.
Sasa mke wangu, mbona miogo mizuri tu hii? Kipindi hauna mimba mke wangu, ulikuwa unanisumbua. Niite miogo, niite miogo. Leo tena mimba hii. Wewe mimba ya nini? Mke wangu, naomba ule miogo.
Usiniletee habari za kichoko, umenielewa?
Oho.
Nimeshakwambia sili miogo. Siwezi kumlisha mtoto miogo huku tumboni. Unataka nizae nguruwe mimi? Eh?
Oho, kazi ishakuwa kubwa. Sasa mke wangu, nisikize nikwambie. Hii miogo kama hutaki kula mimi naenda kula.
Wewe kama umeshindwa kuleta vitu vizuri hapa, kula mwenyewe, mimi sili. Kwanza sisikii njaa. Sio nimeshiba.
We.
Sio nimeshiba?
Hata mimi naona umeshiba toba.
Hebu niache.
Ila kumbuka. Kumbuka. Tupo kwenye nchi ya Mama Samia hii. Nchi ya kazi iendelee. Shauri yako niwacha kazi iendelee.
Endeleza.
Wewe usitaki kula miogo, mimi naipigilia hii miogo. Mwipo mingapi nimekunulia? Miogo 10 mke wangu hutaki kula.
Yaani mwanaume jau wewe.
Jamani. Kazi
Yaani mwanaume jau wewe. Huna hata haya.
acha. Mke wangu hutaki. Jamani. Miogo. Okay. Sawa, susa. Suna susa. Susa. Miogo mimi naipigilia.
Kwa sababu sasa hivi huna kazi eh? Kwa sababu unadanganya hali ngumu, hali ngumu, si ndio? Eh?
Nataka kuonyesha mambo mengine ajabu ajabu.
Kwa sababu hauna kazi.
Sasa mke wangu si unajua kabisa mimi sina kazi ndio?
Kwani kazi moja leo ndio iliyokuwepo, si ungeenda kufanya kazi nyingine?
Wewe, mimi mtu mzima bwana wewe. Mimi kazi zangu mimi zinajulikana.
Kwa hiyo mimi ndo kipande.
Unaona sasa? Hizo dharau mke wangu unaniletea. Lakini nikwambie kitu mke wangu. Umependeza.
Alafu wewe usiniletee mambo kichoko.
Oh. Yesu, toba arabi. Mimi tena huyo. Jamani hapa nimeoa nimeolewa.
Kale miogo yako mimi naona kunuka hapa.
Okay, sawa.
Binadamu, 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 binadamu. Walitaka ndhalilike, walitaka nizunike, walitaka nsononeke, walitaka niaibike, walitaka niumbuke.
Za saizi
Salama.
afadhali nimekuona, maana nimepata malalamiko yako kutoka kwa Eza.
Sema shida yako.
Unaenda nyumbani kwake kudai pesa matumizi kwa fujo, jazba, makelele, majirani wote wanajua kama unaenda kudai pesa matumizi kwa Eza.
Kwenda pale ni sheria. Yaani ni sheria. Kwa sababu yule bwana wa Eza nimezaa naye mtoto huyu mmoja. Kwa hiyo pale nafuata huduma.
Ni kweli umezaa naye, lakini hupaswi kwenda kudai pesa ya huduma kwa Eza ukiwa na jazba. Unatakiwa utumie busara. Wewe kama umezaa na mume wa Eza, unatakiwa mtafute huko mtakapokutana, mpeani pesa za matumizi, yani hivyo, sio kwenda kwa Eza.
Umetumwa eh? Nakuuliza umetumwa? Sasa sikia nikwambie, nakuheshimu. Alafu leo umenikuta niko na mudi nzuri.
Sijui umenielewa? Na huu mguu ulikopo ni kwa huyo huyo Nyamtumbo.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Hupasi kufanya ambavyo unavyofanya. Eza ni mjamzito, tambua hilo. Hivi Eza akipatwa na matatizo, huoni kuwa na yote ingia matatizoni?
Eti mjamzito. Mimi ndo nimempa hiyo mimba? Mimi sikumpa mimba Eza, ni kilanga chake mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu apambane na hali yake.
Nikushauri tu kitu. Hupasi kufanya hivyo ambavyo unafanya. Hupasi kabisa kufanya hivyo ambavyo unafanya.
Sasa nikwambie tu kitu kimoja. Nitafanya, nitaendelea kufanya kama Big Mama. Alafu kama yako yanakushinda, sema tutakufanyia.
Unakwenda wapi? Kitiana. Baby, please. Sasa unakwenda wapi sasa hivi usiku?
Sikia, nilishakwambia ndani kwamba nataka niondoke. Nini kwani? Mpaka nataka mpaka watu wasikie huko nje au?
Kitiana, unakumbuka mchana tumeongea vizuri kwa leo tutalala wote usiku kucha. Lakini nashangaa nataka kuondoka nyumbani, nataka kufanya nini Kitiana mpenzi wangu lakini
Sawa, tunaongea mchana. Lakini nilisha
basi nitakusindikiza hata saa 9 alfajiri tutaondoka wote basi mpenzi.
Saa 9? Nani ondoke saa 9? Saa hizi ndio muda mzuri wa mimi kuondoka nyumbani. Sikia Kani, tutaongea kesho. Subiri. Sikia, tutaongea kesho.
Kitiana! Kitiana!
Kani.
Kibibi, umefuata nini hapa kwangu?
Kuna kitu nataka tuongee. Mbona tukaongelee ndani?
Tuongee nini? Ndani ufuate nini? Nenda kwenu, sikuhitaji kibibi. Kwa nini unataka kunielewa? Sitaki kurudia hili swala kibibi. Na kwamba ondoka.
Kani unajua mimi nakupenda tafadhali.
Sikupendi sasa. Kwa nini unielewi? Ondoka.
Tuongelee ndani.
Mama, safari njema. Kamisi mama yako shamba mpuzi wewe. Niliarudi ni kichefuchefu sio kama mama yako. Na usirudi hapa wewe. Pumbavu.
Walitaka ndhalilike, walitaka nizunike, walitaka nsononeke, walitaka niaibike, walitaka niumbuke, walitaka niachike, walitaka nsikitike, walitaka nisizae.